La pili la ndoa ni kupatikaniwa ushirikiano baina ya mke na mume katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah asema nini kuambia wanaume? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu pamoja na nafsi za wake zenu na watoto wenu na jamaa zenu kutokamana na moto wa Jahannam, moto ambao waquduha nnasu walhijara, kuni zake ni mawe na binadamu. Hili ndio lengo sahihi kabisa la kuwekewa ibada hii ya ndoa. Ahibati fillah, baada ya kuwekwa yote haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambebesha kila mmoja sehemu yake, akambebesha kila mmoja majukumu yake kwa kupitia ulimi wa Mtume sallam, anasema arrajulu ra'in ala zawjati wa mas'ulun an ra'iyati, mwanamume ni mchunga kwa bibi yake na atakwenda kuulizwa kutokana na uchunga huo aliuchunga kivipi. Na mwanamke vile vile ni mchunga vile vile katika nyumba ya bwanake na atakwenda kuulizwa kutokana na uchunga huo. Ahibati fillah, ni mimi na wewe kuitambua hii ndoa kwa uhakika. Ni nini maana ya ndoa? Tusichukulie kwamba ni starehe, kuenda kustarehesha viwiliwili basi. Kadhalika, jambo ambalo kwamba ni muhimu lifahamike ni kuwa katika maisha ya wanandoa hayapatikaniwi mambo mazuri mazuri basi na mambo matamu matamu. Kwa hakika hupatikaniwa mitihani mbalimbali. Kwa yule ambaye kwamba aliamua kuingia katika maisha kama haya, awe ataamua kivyovyote ajilazimu na lile ambalo kwamba atakwenda kukutana nalo mbele ya safari. Kunao mitihani mbalimbali, anatakikaniwa awe mvumilivu, awe mvumilivu, naam, kwa sababu unapokwenda huko utakwenda kukutana na starehe na utakwenda kupambana mambo ambayo kwamba yakufurahishi. Ukipata la starehe ni umshukuru Mola wako, na ukipata lile ambalo kwamba litakuwa lenye kuudhi kwa kupitia bibi yako, pengine utabakia na nini? Utajilazimu na subra. Na sehemu hii ndio sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza ubora unapatikaniwa huko. Wewe enda uendapo, wewe safiri utakapokusafiri, wewe jitangaze utakapokujitangaza, wewe ujionyeshe kwamba ni mzuri, lakini kama hutakuwa mzuri kwa bibi yako wewe mbele ya Mwenyezi Mungu hutambulikani. Yaqulu alayhi salatu wassalam, khiyarukum khiyarukum linisaihi, mbora wenu ni yule ambaye kwamba atakayekuwa mbora kwa mke wake. Na mimi hapa mtume wenu ni mbora, ni mbora wenu kwa nani? Kwa wake zangu. Ahibati fillah, ni kujitahidi na kuwa na subra kwa misukosuko ile ambayo kwamba itakayopatikana.